Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, leo hii nimesimama mbele yenu kuwajibia swali kama muulizaji alivyouliza akisema, ma hukmu man taraka taallamu lqurani,
Sallallahu alaihi wasallam.
Umesikia?
ni nini hukumu ya mtu mwenye kuacha kujifundisha Qurani? Au taraka taalima ahlihi lqurani, au akaacha kuwafundisha watu wa nyumbani kwake Qurani, istikhfafan lahu, hali ya kuidharau Qurani, waitikadan bi an la manfaahu lahu, na kuitakidi kuwa Qurani haina manufaa kwake.
Bado saa hizi nipo shughuli hapa mpaka nitakapotoka. Nipo kwenye shughuli hapa mpaka nitakapotoka. Anatoka wapi?
Aljawabu, na jibu lake, hukmuhu annahu yasiru bidhalika kafiran, hukumu yake anakuwa mtu huyo kwa huko kudharau Qurani ni kafiri, lianna istikhfafa alqurani, kwa sababu kudharau Qurani, waitikadan bi an la manfaahu lahu, na kuitakidi kuwa Qurani haina manufaa kwake, min tahkiri maadhama Allahu, ni katika kumidogosha alipomtukuza Mwenyezi Mungu, wa tahkiri maadhama Allahu kufuru, na kumidogosha alipomtukuza Mwenyezi Mungu ni kukufuru.
Uza huyu wa kule. Huko baadaye.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, man utiya alqurani, yeyote aliyepewa Qurani, fara anna ahadan utiya khairan minhu, akaona kuwa kuna mtu amepewa kilicho bora kuliko alichopewa yeye, fakad hakara maadhamu Llahu taala, basi hakika mtu huyo amemdharau na kumdogosha alipomtukuza Mwenyezi Mungu. Ila huna ntahi, mpaka hapa ninakoma. Ismi, jina langu Rabia binti Abdul, ataalam fi madrasati Abdulhamid.